Ndugu zangu wapenzi katika imani, naomba mniazime masikio yenu, mnisikilize kwa umakini, basi na kuweka ushabiki hata chembe, ili muweze kuelewa usahihi wa mambo unakuwaje. Siku ya leo tunazungumzia na kukumbusha tena mada yenye kichwa cha habari kinachosema kati ya Yesu na Paulo ni nani aloanzisha dini ya Kikristo? Kwa nini tunazungumza maneno haya? Mimi kama mzungumzaji katika upande wa Kiislamu, tangu ninasoma kitabu cha Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, sijapata kuona pahala popote Yesu akianzisha dini ya Kikristo. Lakini labda ndugu zetu watakapokuja siku ya leo watatuonesha, lakini mimi nitafundisha ili niweze kueleza kwa mujibu wa Biblia na vitabu vya historia vilivyoandikwa na Wakristo vituoneshe ni nani aloanzisha dini ya Kikristo. Ndugu zangu wapenzi katika imani, baada ya Bwana Yesu kuondoka duniani, Bwana Yesu aliishi duniani kwa muda wa miaka 33. Alipoishi duniani kwa muda wa miaka 33, Yesu akawa amepaishwa akapelekwa juu mbinguni. Baada ya Bwana Yesu kupelekwa juu, baada ya miaka 14 kupita, alitokea mtu aliyejitambulisha kwa jina la Paulo. Mtu huyu Biblia haikueleza historia yake kwa urefu. Naposema kwa urefu, maana yake haikumuelezea baba yake ni nani na haikumuelezea mama yake ni nani. Kwa hiyo Paulo alipokuja kutokea mwaka wa 47 baada ya kuondoka Bwana Yesu, huyu Paulo ndiye hasa mwanzilishi wa dini ya Kikristo. Nitasema haya kwa ushahidi wa kimaandiko. Lakini kabla sijaenda mbele zaidi, ndugu zetu wa Kristo, tunapokuwa tunawahoji juu ya uanzilishi wa dini ya Kikristo, nani kaianzisha? Mara nyingi wanasema ni Yesu. Lakini andiko wanalolitegemea kutoka kwenye kinywa cha Yesu nitaanza nalo ili nyinyi mpime hivi ile andiko ndo linasema kweli Yesu kaanzisha dini ya Kikristo au wanachomekea tu hapo. Luka, Marko 9 mstari wa 41.
Marko 9 mstari wa 41 kwa wenye kuandika.
Aha.
Marko 9:41 kwa wenye kuandika ndani ya kitabu cha Biblia inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Changamka. Sikiliza maandiko yanasema. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa kuwa yeyote atakayewaonyesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
amin amin nawaambia.
Hapa simama kidogo. Hapa ndipo Wakristo wanatangaza, wanasema eti Yesu kaanzisha dini ya Kikristo. Ndugu zangu, naomba tuwe makini sana. Aya inasema kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Mathalan, mimi naweza nikasema kwa kuwa nyinyi ni watu wa Mkapa. Hivi ndiyo mkiwa watu wa Mkapa ama watu wa Kikwete, ndio utasema mimi dini yangu Kikwete ama chama changu Kikwete. Bado chama chako kitakuwa CCM, lakini wewe utakuwa unaongozwa na Kikwete. Kwa Yesu anasema kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa nini imetumika watu wa Kristo? Unaposema neno Kristo, Kristo ni jina la cheo. Unaposikia neno Kristo, maana yake ni mtiwa mafuta, awe kuhani ama awe nabii ama awe kiongozi fulani. Na neno hili Kristo sio dini, maana yake ni cheo. Utaichekesha jamii ikiwa leo utachukua neno uraisi. Maana yake ukisema raisi, maana yake ni jina la cheo. Sasa utachekesha watu ukisema rais ndio dini yangu, watu watacheka. Kwa hiyo tunakwenda hapa, tunataka twende kwa ushahidi. Lakini je, ninaposema Ukristo ni jina la cheo, haya maneno ninayabuni ama yana ushahidi ndani ya Biblia? Naomba unisomee katika kitabu cha Biblia ukurasa wa 1280. Naomba changamka haraka haraka.
282 inasema neno hili Masihi
Changamka. Sikiliza kidogo. Wewe ambaye una imani kwamba unayo dini inaitwa ya Kikristo, sikiliza kwa makini. Endelea.
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Sikiliza kwanza. Neno hili Kristo kwa Kiebrania maana yake mti wa mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Endelea.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Simama. Maana yake ni kwamba hili neno ni sawasawa na kusema nabii, ni sawasawa na kusema mti wa mafuta, ni sawasawa na kusema kuhani. Kwa hiyo neno Kristo sio dini. Kwa hiyo Yesu aliposema mtu atakayewapa nyinyi kikombe cha maji kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, maana yake kwa kuwa nyinyi ni watu wa nabii. Kwa hiyo usije ukatumia andiko hili ukasema ndio dini. Maanake Wakristo wamekuwa wakitumia andiko hili. Napenda Wakristo mkae kwa ajili ya kusoma. Lakini je, nani sasa kaanzisha Ukristo? Ikiwa Yesu hajaanzisha Ukristo, nani kaanzisha? Ndio maana tukachagua mada hii. Kati ya Yesu na Paulo ni nani mwanzilishi wa Ukristo? Tunamtafuta mwanzilishi wa Ukristo. Na kurejesheni nyuma, nilikwambieni mwaka wa 47 baada ya Bwana Yesu kupaishwa mbinguni, ndipo alipotokea mtu huyu alotambulika kwa jina la Paulo. Nataka sasa tuangalie, huyu ndiye mwanzilishi wa Ukristo. Na ukisoma Biblia inaitwa Red Bible, tutatoa ushahidi, inaitwa Biblia nyekundu. Biblia hii maneno 73 ni maneno ya Paulo, maneno 27% ndiyo ya Yesu katika Agano Jipya. Hii inakuonyesha wazi kwamba mwenye kiongozi wa Ukristo na mwanzilishi ni Bwana Paulo. Ushahidi sasa tunaelekea Matendo ya Mitume 4:18 4, Matendo ya Mitume tunaanzia hapo.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 18:5 kwa wale wenye kuandika inasema 18:5 inasema hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno,
Simama kidogo. Huyu Paulo tayari alikuwa anaishi katika jamii ya Wayahudi na yeye alikuwa akitambulisha kwamba ni Myahudi, lakini sehemu nyingine Paulo kajitambulisha kwamba ni Mrumi. Sasa Paulo alikuwa akisongwa sana na lile neno.
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ndiye ni Kristo.
Naam. Simama kidogo. Akawa anatoa ushuhuda kwa Wayahudi akisema Yesu ni Kristo. Endelea.
Walipopingamana naye
Sikiliza. Walipopingamana naye
na kumtukana Mungu,
na kumtukana Mungu,
akakung'uta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi.
akasemaje? Mimi Paulo ni safi, tangu sasa
Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
nitakwenda kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo Paulo hapa tunaona moja kwa moja baada ya Wayahudi kukataa mafundisho ya Paulo, ndipo Paulo anatangaza sasa kuelekea katika mataifa mengine. Je, baada ya Paulo kutangaza kuelekea katika mataifa mengine alipewa zawadi gani? Nimekuonesha kitabu, naomba usome, kisome juu hicho kitabu. Kinaitwaje?
Kitabu kinaitwa Historia ya Kanisa, vipindi vyake 7.
Kitabu hichi kimeandikwa chini ya uongozi wa kanisa la, naomba usome,
Kanisa la Roman Catholic.
kanisa la Roman Katoliki. Hatutaki kusikia maneno kwamba tunaongea vitu hatuna ushahidi. Kwa hiyo kanisa la Roman Katoliki limeandika kitabu hichi kikielezea vipindi 7 vya kanisa. Wanaelezaje baada ya Paulo kutoka pale sasa kusema kuanzia leo na kwenda kwa watu wa mataifa, ni kitu gani kilitokea? Endelea.
Kitabu kinasema maisha yote Paulo aliutetea uhuru wa wanafunzi waliotoka katika upagani ili wasishurutishwe kuishika sheria ya Musa.
Endelea. Simama. Kumbe maisha yote ya Paulo yeye alikuwa kazi yake ni kuwalazimisha wale watu ambao wamemkubali yeye Paulo wasifuate sheria ya Musa. Na unaposema